Zangu natambua ndugu zangu washiriki, fimbo nyeupe huadhimishwa duniani kote tarehe 15 ya mwezi Oktoba, lakini kwa umahususi na heshima yake tungeadhimisha tarehe 15 Oktoba. Taifa letu tulikuwa tunaenda katika kilele cha wiki ya vijana ambazo zilifanyika mkoani Kagera, na mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Na katika kufanya kazi hiyo tulifanya pia na zoezi la kufikisha kilele mbio zetu za Mwenge wa Uhuru. Sambamba na hayo, haki na stahiki za watu wenye ulemavu ni moja ya ajenda ya kudumu katika mwenge wetu wa uhuru, lakini pia kuhakikisha maslahi ya watu wenye ulemavu yanalindwa. Kwa hiyo tukaona kwamba ni vizuri sasa badala ya tarehe hiyo kugongana, basi tuliweke mahususi na kulipa heshima na yafanyike tarehe 21 katika mkoa wetu wa Manyara hapa, na leo mmeweza kuona jinsi shughuli hii ilivyofana. Naomba waheshimiwa viongozi, nikizingatia muda, yapo mengi ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa hotuba yake hii angeweza kuyasema, lakini mimi nitayasema kwa uchache bila kuathiri ubora wala amri na nia njema ya kwenda kuyatekeleza, ili niweze kuokoa muda, lakini pia kuweza kusababisha na kuangalia haki zenu ili msiweze kuwachosha sana. Katika utoaji wa ajira, na hili nimelieleza katika awamu ya sita serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, katika utoaji wa ajira tumejitahidi na tumeendelea kujipambanua. Sio tu serikali ilitunga sheria kwa ajili ya watu wenye ulemavu, sheria namba 9 ya mwaka 2010, lakini pia ikatunga sera ya watu wenye ulemavu ambayo ni sheria hii, sera hii ya mwaka 2004. Serikali ya awamu ya sita imekuwa mtekelezaji mzuri pia wa sheria hii. Katika utoaji wa ajira, sheria hii inasema katika taasisi yoyote inayoajiri watu zaidi ya 20, 3% ya watu hao wawe watu wenye ulemavu. Katika kutekeleza hilo, serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa mwaka huu tu wa 2022, ukiacha miaka mingine kwa sababu ya muda niwaeleze na mengine tutawaweka wazi, iliajiri ajira zilizotoka 9,800, na katika kada nyingine zipo ambazo zilitolewa, lakini ninazotaka kutolea mfano tu ni hii. Katika ajira 260 na ajira hizi 9,800 tulitoa vigezo vya watu wenye ulemavu kwenda kuajiriwa, hawashindanishwi sawa na wale walio wazima. Tumeweka minimum standard. Katika wale walioweza kufanikiwa vigezo vya minimum standard waliajiriwa watu 261 wenye ulemavu, na katika hao 261 wasioona walikuwa 61. Pigeni makofi Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini pia katika kuangalia jenda, watu 13 wasioona walipata ajira na 49 walikuwa wa kiume, wa kike 13. Kwa hiyo huu ni ushahidi kwamba serikali ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan sio kwa sababu tu ya kuwa na sera na sheria, lakini pia inatekeleza sheria katika kutoa ajira. Nitoe rai na agizo kwenye taasisi za serikali, lazima wanapofanya na utoaji wa ajira, iwe kwenye wizara yoyote, watu wenye ulemavu lazima wazingatiwe. Sheria namba 9 ya mwaka 2010 na sera zake katika utoaji wa ajira, 3% izingatiwe wakati wote wa utoaji ajira katika nchi hii. Manyara oye! Marafiki wa jamaa yangu oye! Mjomba oye! Mjomba ndo anatoa maagizo hapa. Warafiki ni kwenda tu kupiga story, kula nyumbani, au sio? Ndugu zangu, pia katika eneo jingine ambalo Mheshimiwa Rais aliliona, ujumuishaji kwenye masuala ya tehama. Mtakumbuka kwenye sensa ya watu na makazi, Mheshimiwa Rais yeye mwenyewe aliamua kutoa agizo la kwamba watu wenye ulemavu nao washirikishwe. Kwa hiyo kukawa kuna utaratibu mzuri wa kuweza kuhakikisha sio tu kwamba wanashirikishwa, lakini pia utoaji wa elimu kwa ajili ya watu wenye ulemavu lilifanyika jukumu hilo pale makao makuu ya nchi Dodoma. Kwa hiyo shughuli hii inaendelea na waziri mwenye dhamana husika na masuala ya habari na mawasiliano wanalitambua hilo na ni eneo la utekelezaji na ni agizo la Mheshimiwa Rais mwenyewe. Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Kwa hili msiwe na wasiwasi, ni jambo ambalo tayari serikali imekwisha kuanza kulitekeleza kwa ajili ya watu wasioona na watu wengine wenye ulemavu wa namna mbalimbali. Ndugu washiriki, serikali yenu pia Inatambua umuhimu wa kufanya kazi kwa kushirikiana na watu wenye ulemavu wakiwemo wasioona. Kwa hiyo kwenye maeneo mengi ya maamuzi pia tumeendelea kuwaweka na kuwatambua watu wenye ulemavu. Na kwa ofisi ya Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa tumejiwekea viwango kwa maagizo yake, kwa maelekezo yake na maagizo ya Mheshimiwa Rais, na Mheshimiwa Waziri Mkuu akaweka viwango vya kwamba katika kufanya na kuwahudumia watu hawa kwanza lazima tuwatambue. Lakini pili, tuna K tatu. K ya pili, ya kwanza ni kuwatambua. K ya pili ni kuwasikiliza ili kuweza kujua changamoto zao, na ndio maana jana kulikuwa na makongamano yaliyoendeshwa kwa zaidi ya siku mbili. Na baada ya kutambua changamoto hizo na kuwasikiliza kama tulivyosikiliza kwenye risala leo, kama jinsi ambavyo mwenyekiti wenu leo pia alisema kuna jambo jingine la watu ambao hawakupewa haki zao wenye changamoto, nimemsikiliza na nitamsikiliza baadaye pia. Hatua ya tatu ni kwenda kutatua changamoto hizo na kutoa huduma kwa ajili ya kusaidia. Kwa ndugu zangu, serikali yenu iko makini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha haya mambo yote tunayafanyia kazi. Na mahususi kabisa niwaambie ndugu zangu, serikali inatambua umuhimu wenu kwa sehemu kubwa, kwa sababu tunajua kama serikali kwamba hujafa hujaumbiwa.